Nimekuja kumwaibisha shetani.
Amen.
Alichezea mjukuu wangu.
Mjukuu wako
Huyu vijana aliumia, alianguka, Huyu hapa
yuko wapi? Aliumia kaanguka.
akazimia kabisa, uwezo wa kuongea akawa hana, kutembea, mwili wote ulivimba.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo, mimi nilikuwa na mazoezi ya kuja kutumia upako na maji ya upako.
Ndio.
Kaendelea kumtengenezea, kumnywesha maji ya upako na mafuta ya upako.
Ukawa unampaka. Aha.
Ikawa namnywesha na mpaka Mungu akamsaidia. Amepona huyu vijana, amepona, uvimbe hamna,
Amepona. Alikuwa amevimba wapi?
miguu ilikuwa imevimba na macho,
Amepona.
amepona.
Utukufu kwa Mungu. Aha.
Ushuhuda wa pili,
Shuhuda wa pili.
kuna mke wangu
Mke wako wewe.
mimi
Aha.
hajazaa,
Alikuwa hajazaa.
alikuwa hajazaa. Sasa tumeunganisha komboa familia
Alikuwa hajazaa kwa muda gani?
miaka yaani yeye miaka hajazaa tu kwanza tangu amezaliwa.
Miaka mingapi? Tangu amezaliwa. Kwenye ndoa mlikuwa na miaka mingapi kwenye ndoa? Kwenye ndoa ulikuwa naye miaka mingapi?
Kwenye ndoa sasa hivi tuna miaka naye 1.5.
Miaka?
Mwaka 1.5.
Aha. Ah, rudia.
Ina maana huyu mwanamke nilimpata wakati bado tunatembea kwa waganga.
Ah, wakati mnatembea kwa waganga ndio ukampata.
Nikampata huyu mwanamke.
Aha.
Sasa baada ya kumpata huyu
Ulimpata mwaka gani?
mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 8.
Mwaka jana. Mwaka juzi, mwaka jana.
Mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi. Aha.
Sasa wakati nimempata mimi nimeshaigundua hii madhabahu hii.
Madhabahu. Ndio.
Basi ikabidi nimuulizie vipi, na mimi nahangaikia uzazi.
Akasema anahangaikia uzazi.
Sasa nikamwambia hivi, sasa kuna mtume anasaidia sana haya mambo ya uzazi.
Ndio.
Basi tukaongea naye hapo, tukaelewana.
Aha.
Ikabidi nimlete hapa.
Ndio.
Nimemleta hapa, akaendelea komboa familia,
Mkaongea naye mkaelewana mkaoana.
tukaoana.
Kutoka kwa mganga.
Watano.
Kabla ya kwenda kwa mganga.
Yeye watano.
Ni mke wa tano. Hai. Hebu njoo hapa. Sogea hapa. Unajua huko duniani kuna mambo mengi sana. Njoo tu hapa. Ulimkuta kwa waganga. Kwa waganga. Wakati na wewe unaenda kwa waganga.
Wakati na mimi naenda kwa waganga,
Wewe ulikuwa unaenda kwa ajili ya nini?
mimi nilikuwa nasumbuliwa tumbo upande wa mkono wa kulia, nilikuwa na umauma
Kwa miaka mingapi?
miaka mingi.
Ukawa unaenda kwa waganga.
Nilikuwa naenda kwa waganga, nikampata huyo mai, akatafuta uzazi.
Ukampata naye huyo. Anatafuta uzazi. Alikuwa na miaka mingapi sasa hiyo?
Sasa hivi ana miaka karibu 40.
Kwa alitafuta mtoto kwa miaka mingapi? Kama
Yaani tangu amezaliwa hajawahi kupata.
hajai kupata. Alipata mume hakuzaa.
Alipata mme amepata wengi tu lakini hakuzaa.
Yuko wapi sasa hizi?
Yupo hapo.
Ah, muite basi. Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Ah, watano. Sasa kuna mtu anashangaa. Anakweje watano Mungu anamfungua azae? Haleluya. Watano Mungu anamfungua afanye nini? Wakati huko alikuwa hazai. Haleluya. Sasa haina maana Mungu anakufungulia uoe mke wa pili wa tatu. Ah, huyu alikuwa bado hajamjua Mungu. Sawa sawa. Sasa huyu anamjua nani? Sema anamjua Mungu. Sema kwa sauti. Ah, Ndio bebi wako.
Huyu ndio mke wangu.
Amen. Njoo hapa mama. Mlikutana kwa waganga, mkaelewana, mkaoana.
Tukaelewana, tukaoana.
Ndio ukaamua kumleta.
Wakati tunaoana mimi nimeshagundua haya madhabahuni, nikamwambia nimeshakagundua na
Umegundua? Sasa uligundua hapa lakini bado ulienda kwa waganga.
sasa unajua kuamini sana ilikuwa
Ulikuwa bado hujaamini sana. Sasa hivi unaenda tena kwa waganga hakuna.
siwezi.
Haya, ukachukua ukamuoa.
Nikamchukua nikamuoa.
Alikwambia natafuta mtoto, ukamleta hapa.
Nikamleta hapa.
Ndio.
Sasa hivi
Mliomba mtoto gani?
niliomba mapacha mawili tukiwa wote, tukaandika.
Mkiwa wote. Mkaandika. Nini kimetokea?
Sasa hivi ana mimba ya miezi mitatu.
Miezi mitatu tayari.
Miezi mitatu.
Ayaya. Haleluya. Aliomba mapacha wawili.
Hana maziwa.
Alikuwa hana maziwa kabisa.
Kabisa.
Yalikuwa hamna.
Alikuwa hamna. Sasa hivi yani ilikuwa hamna kabisa.
Alikuwa flat kabisa. Sasa
Ana maziwa.
mama, ubarikiwe sana. Huyu ni mume wako.
Ndio, ni mume wangu.
Mlikutana kwa waganga.
Ndio.
Sasa hivi mnaenda tena kwa waganga.
Hamna.
Mmemwamini nani?
Mungu.
Sasa hapo ndio wachungaji wanakuwa na mtihani sasa. Lakini mitihani mingine anaiweza Mungu mwenyewe. Anaishughulikiaga mwenyewe. Sasa mimi naingilia nini hapo wakati huyu alikuwa hazai miaka yote?
She was not giving birth all this year.
Wameoana kutoka mganga, wakaamua kujua madhabahu wamekuja.
They married from a witch doctor.
Mungu amemfungua, hajamwambia kwanza waachane alafu ndio uzae.
They came to the altar, and God did not tell them first, leave it, and then you give birth.
Mungu amemfungua alivyokuwa anataka.
God have delivered her the way he was, because she came the way she was.
Kwa sababu alikuja vile alivyo. Sema amen.
Say amen.
Sasa mimi bulldozer niseme nini sasa?
Now I will do what should I say?
Niwaambie waachane? Sasa ndivyo dini inavyosema. Lakini huyu amekuja wakiwa tayari wamefanya nini?
But this one came, what they've already married.
Ameoa mke wangapi?
You have already married the second.
Watano. Unafanya nini naye?
What do you do with him?
Na alikuja hapa kwa uhitaji wa kupata nini?
And he came here with the need of a child because the wife was bound, she was not giving birth.
Kwa sababu mkewe amefungwa hazai. Mungu amemfungua,
God delivered her.
amebeba mimba anazaa.
She have conceived and she gives birth.
Sasa mimi niingilie hiyo vita?
Should I intervene into that battle?
Hapo ni Mungu anaingilia mwenyewe.
Now there is God who intervened by himself.
Mimi kazi yangu ni kuwahubiria neno hawa waijue kweli na kweli waweke huru.
My work is to preach the word, to know the truth and the truth to set them free.
Hello. Una mimba?
Ndio.
Umefurahi? Ulikuwa uzai kabisa.
Nimefurahi sana.
Kwa miaka mingapi?
Sizai kabisa. Na miaka 40.
Kwa ulianza kutafuta mtoto ukiwa na miaka mingapi?
Miaka yote hiyo.
Yote ulianza kutafuta mtoto ukiwa katoto,
Hamna.
ukiwa na miaka mingapi? Labda 20, si ndio?
20.
Umeolewa mara ngapi?
Mara pili.
Mara mbili. Bado hukupata mtoto.
Bado.
Baada ya amekuleta hapa una mimba.
Nina mimba baba.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Haya. Baba, asante kumponya binti huyu, utukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kumfungua mwanaume huyu, amekujua wewe, akakujua wewe zaidi. Asante kumfungua mwanamke huyu, akakujua wewe zaidi. In Jesus name. Anyway, mtoto aliye tumboni amebarikiwa na atatimiza siku zake na utazaliwa vizuri. Natamka baraka ya watoto mapacha in Jesus name. Watoto wako wakatimiza siku zao na kuzaa na kuzaliwa. Amen. Mali, unataka mali?
Mali. Nataka na mali.
Sasa huyu ni mke wa tano. Wengine wako wapi hujakuja nao? Umewacha kule nyumbani.
Ni wako nyumbani.
Hujawahi kuja nao hapa?
Nimekuja nao wote.
Wote unakuja nao?
Wote wanajua hapa.
Wote. Na wote wameokoka sasa.
Wote wameokoka.
Na Mungu amewaponya wengine walikuwa na shida.
Wote, yani sasa hivi niko vizuri bado.
Kila mtu ana ushuhuda.
Kila mtu ana ushuhuda.
Na wewe ulikuwa unaumwa wapi?
Hapa.
Ukupona. Sasa hivi umepona.
Niko safi.
Sasa sisi tunaingilia hiyo vita kweli? Leta mafuta. Hiyo ni kazi ya Mungu na wao. Ni Mungu anawatendea. Sema amen. Ameleta wake zake wote wangapi? Na wote wameokoka sasa. Sema amen.
Na wote wameponywa.
And all of them are healed. All of them are saved.
Sasa kama alivyokuja kwa Mungu, Mungu acha aendelee kumsaidia na kumfundisha.
As he came to God, let God help him and teach him.
Ameacha kwa waganga, hajaacha.
He stopped going to witches.
Ameokoka, hajaokoka.
Is he saved or not?
Brother, baba, umeokoka?
Nimeokoka.
Umemwamini Yesu sasa na mnafuatilia ibada.
Yaani vizuri. Kila siku na kila watano, kila mmoja na video chake anaangalia.
Wote watano.
Hata sasa hivi wananiona.
Ai! Mpaka sasa wanakuona.
Wananiona.
Naomba waangalie hapa wote, waambie nawapenda.
Nawapenda wake zangu
Sasa nyinyi mliookoka
Now you who are saved,
haujaruhusiwa,
you are not allowed.
usiwaze tofauti.
Do not think differently.
Sasa usema mwenzangu anao watano, sasa vipi huyu ameokoka akiwa nao?
This one have five. This one is received salvation while he had them.
Wewe shikilia hilo, sema amen.
Just hold that.
Kama ni mume wako ni mke wako, shikilia huyo,
Say amen. If it's your husband, your wife, hold it, hold her or him.
sema amen.
Amen.
Usiseme mimi naona hapana.
Do not say, oh, I see.
Huyu amekuja na Yesu amemuokoa akiwa hivyo.
This one came and Jesus saved him while he was like that.
Wewe Yesu amekuokoa ukiwa hivyo.
You, Jesus has saved you while you are not married, look for a wife, marry her.
Ulikuja oa, tafuta mke uoe. Na nitakuombea baraka hapa.
And I'll pray for blessings for you here.
Lete, weka mikono yako hapa baba. Nikubariki ukahudumia familia yako. Una wajukuu wangapi?
wengi, hata 10, karibu ya 10 na kidogo.
10 na kidogo. Wajukuu, watoto.
Wajukuu 20.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya uzao wa mwanaume huyu na familia yake. Naachilia baraka na kibali. Nyota yako ikang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe nakubariki. Mama, alipokuleta hapa ulifurahia?
Nimefurahia sana.
Unampenda Mungu?
Nampenda mume wangu.
Unampenda mume wako? Amekujulisha kwa Yesu, umemjua Yesu.
Ndio.
Mwambie basi.
Nakupenda baby wangu.
Yes. Yes. Hallelujah. Anampenda baby.
Wake.
Sasa wewe unajua kuna watu wakorofi wanajiuliza maswali mengi. Ni maisha yako au ni maisha ya hawa? Pokea baraka, nenda ukastawi. Na wewe ukawe mwanamke wa baraka, ukafurahie maisha yako.
Amen.
Huyu alikuwa anakufa bila mtoto.
She was dying without a child.
Na wamekutana kwa mganga wa nani?
And they met to a witch doctor.
Anatafuta uzao.
She was looking for offspring.
Amekutana na huyu jamaa akampenda.
He met this guy. They loved one another.
Wamependana kwa waganga, wakaoana.
They loved one another to witches and they married.
Mganga hajawapa majibu. Huyu alikuwa amesikia habari za Arise and Shine.
And they met. This one heard about a Arise and Shine.
Wakaamua kuja, si ndio?
They decided to come, is it?
Amepata mtoto hajapata?
Did she get a child or not?
Ameondoka kwa waganga hajaondoka?
Did she leave witches or not?
Ameokoka hajaokoka?
Is she saved or not?
Sasa usiwaze mengi.
Now do not think of a lot.
Amini tu wokovu.
Just believe in salvation.
Baba, nenda kwa amani na mkeo. Mshike mkono kabisa. Mshike vizuri. Nenda ukafanikiwe kiuchumi. Haleluya.